Yako mwenyewe bali kwa jamii yote kwa ujumla. Uislamu unalaumiwa kwamba umedhibiti, una namna kwamba umewadhibiti watu wake, usifanye hichi usifanye hichi, lakini Uislamu una sehemu mbili za amri zake, kuna fanya na kuna usifanye. Kwa hiyo ukiangalia mazingira mengine kwamba mwanamke akishavaa, kwa mfano tolee kwa mfano, mwanamke akishavaa hijabu yake, akishajitanda vizuri sana kanuni ya Qur'an tukufu, yupo huru kufanya chochote kile ambacho anatakiwa kufanya. Yupo huru kwenda kazini, yupo huru kuendesha biashara zake. Na tena vizuri kabisa kwamba mwanamke anapoendesha biashara zake, hata kama ana mume, mume anakuwa tu yeye ni mtu wa kushauri tu na hahusiki na mali za mke kwa namna yoyote. Kwa hiyo uhuru upo namna hii kwamba kuna kanuni tulizoziwekewa, kama vile watu wanavyocheza uwanjani. Una mchezaji mzuri kweli, lakini kuna chaki ambazo umewekewa kwamba bwana usivuke hapa.
Usivuke hapo
Ndivyo Uislamu ulivyofanya, kwamba unapocheza hapa onyesha viwango vyako vyote, onyesha umahiri wako wote, lakini ndani ya nini? Ya uwanja.
ndani ya pitch.
Kwa hiyo sio udhibiti, bali ni namna fulani ya kuinyoosha akili ya mtu, kwa sababu akili ya mtu, kama wewe ni presenter, una namna ya kuongoza kipindi chako na una vitu ambavyo vina
Kanuni
Na miongozo ndio.
kuongoza. Kwa hiyo bila vile unaweza ukaenda nje ya lengo lako.
Sawa.
Kwa hiyo ili kutimiza lengo, Uislamu umeweka kanuni.
Lazima tuwe na miongozo.
Naam.
Mkutano unafanyika tarehe ngapi?
26, 27 na 28 ya mwezi huu Septemba.
Mwezi huu. Kiingilio kipo au bure?
Hamna kiingilio, kija tutapata chote pamoja, ni bure.
Bure kabisa. Bure. Bure kabisa. Kwa hiyo ni tarehe 26 hadi tarehe 28 mwezi wa 9 2025, eneo la Ahmadiyya Kitonga, kata Msongola, manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam, ambapo tunakadiria watu 5,000.
27 na 28. Kitonga Msongola, angalau ya watu 5,000.
Sawa, kuna chochote ambacho kama kuna Waislamu wanataka kuchangia ama kuna maoni, kuna ushauri, namba ya simu?
Ya namba ya simu nitawapa ya kwangu mimi. Mimi katika Ahmadiyya nina jukumu la kuwa naibu amiri.
Tajie.
Kwa hiyo akinipigia ni kama ikifika imeshafika ofisini.
Ndio. Ndio.
0655 10 50 96.
06.
55 10 50 96.
Sawa.
Abdurrahman Muhammad Ame, unaweza ukatuma message, ukatuma WhatsApp, ukafanya chochote.
Sawa. Kuna chochote cha kumalizia?
Nashukuru sana.
Maana tunafika ukingoni sasa.
Ni hayo, waandishi tunawaalika pia, nao pia tunawaomba wafike, lakini kwa ujumla wananchi wote wanaalikwa.
Inshallah. Ni hayo bila shaka, ni hayo yatakuwepo. Sawa. Sheikh, tuko sawa?
Asante sana.
Na mtazamaji wa Central Clouds TV, jumuiya ya Ahmadiyya ambao wanawakaribisha. Unajua sidhani kama ni lazima Waislamu, hata ambao si Waislamu nakaribishwa pia pale.
Bila shaka wananchi wote
Nakaribishwa pale kwa ajili ya kuhudhuria na kuona namna gani ambavyo darasa na dawa zinatolewa pale, tuweze kutambua. Unajua dunia hii ina namna yake ya kuishi, lakini tuna miongozo ambayo tunapaswa tuwe nayo. Kwa hiyo tufike pale tarehe 26 mpaka tarehe 28, mchakato huu ama darasa litakuwa linatolewa pale na kuona namna gani ambavyo Uislamu na haki za binadamu zinaendelea kuzingatiwa na kufika pale ambapo tunapaswa kufika. Namba za simu zimetolewa, kama kuna ujumbe, kuna chochote tunachoweza kutuma ama kuwaunga mkono ama kusukuma jitihada, basi unaweza ukatoa swadaka yako kupitia namba hizo, ushauri chochote, basi maisha yanabidi yasogee kwa namna hiyo hapo hiyo, kesho yako unaijenga kupitia leo hii. Jina langu ni Farhan Kihamu, ulikuwa nami kuanzia 1:30 usiku na sasa ni 2:51 kwa saa za Tandika, Dar es Salaam. Na tunafikia tamati, na shukrani kubwa sana kwa Joram Nyaumba cameraman, shukrani kubwa sana kwa Hussein Mihayo, shukrani kwa Arnold Malisa, Mahija Zayumba pia alikuja hapa kwenye rada, alitupitisha kwenye taarifa mbalimbali. Fausta Sarakana pia shukrani za kutosha, na wale wote ambao wamehusika kuandaa Central leo kuweza kwenda hewani, producer, editor Emmanuel Sweta, shukrani pia kwa timu nzima ya production, shukrani kwa super duper producer Abel Mponela pia kwa kusimamia show. Asanteni sana kwa kufika, na mimi nikutakie usiku mwema, niseme tu alamsik bin Nur, na bila shaka mashehe hatujapata swala baadaye inshallah.
baadaye, lakini dua tunawaombea sana wote.
Basi dua basi.
Basi acha niwawaishe wapate swala ya Isha, muda huu hapa huu. Bado si bado tuko ndani ya muda.
Bila shaka, bila shaka.
Basi tuko ndani ya muda. Alamsik bin Nur.
Jalsa Salana Zindabad, Jalsa Salana Zindabad.